Na mtazamaji, unaendelea kutazama mada yetu ya leo, mzigo wa ushuru hapa nchini. Kama nilivyosema hapo awali, bado tukeli na wageni wetu, baadhi yao ni waheshimiwa na pia vile vile tuna mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Mheshimiwa Orero, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nakuarifu kwamba katika pita pita zetu katika mtaa wa Kibra, eneo bunge ambalo unawakilisha, tumekutana na kina mama, waume, wake kwa wadogo kwa wakubwa, wote wanataabika sana katika kulipa kodi, na malalamishi mengi ni kwamba kodi ni nyingi, ziko za aina tofauti. Kwa wale ambao wamejihusisha katika biashara ya mitumba kwa mfano, ni watu ambao wanataabika. Ukiangalia mapato yao si mapato ambayo ni kama ya mtu ambaye yuko kazini ambaye anategemea mshahara. Iwe kampuni imetengeza fedha au haikutengeza pesa, atapata mshahara wake mwisho wa siku. Lakini kwa wale ambao wanafanya biashara, mtu ambaye amenunua mitumba, utakuta kwamba kwa siku pengine hakutegemea jinsi alivyouza jana kama itakavyokuwa leo. Wanakuambia nini kuhusiana na kodi na ushuru kwa ujumla, hasa wakati huu ambapo serikali ya Kenya Kwanza iko mamlakani,
Pale ni kama cash economy, na watu wengi pale ukiona hawana kazi, wengi wanashughulikia mambo zao tu. Vijana ni wengi na hawajaajiriwa, na unakuta hii kulipa ushuru, tumezungumuza wale wanalipwa kama 30,000, unakuta unalipa ushuru ya 10%. Na kule kijijini hata hao watu wanalipwa 30,000 hatuna. Na pia ukiona digital services saizi wale vijana wanajaribu kujiajiri, wanafanya mambo ya digital services, unakuta tena tumeweka 16% kwa digital services. Tena ni kodi lazima alipe, na ni kijana anajishughulikia.
ambayo ni kodi lazima
Na pia pale ukiangalia ukitransfer money kutoka bank kwa simu tena ni 30%. Sasa unakuta hizi kodi zimekuja sana, hazikukuwa hivi na bado tulikuwa tuna survive Kenya. Sasa kitu inatumiza kule kijiji ni kwamba hiyo kodi imefanya prices za vitu zimeenda juu sana. Jana nikitembea kule kijijini, hata nikitoka hapa saa 7 narudi huko, unakuta njugu kilo moja ilikuwa inauzwa 300. Jana nikienda kule nakuta ni 500. Beans ilikuwa 270, sasa hii ni 400. Na mtu hata hawezi pata hiyo 400 kwa siku. Inamaanisha wale watu wa kiwango cha chini hawezani na maisha sasa. Watalala njaa kwa sababu hawezi nunua hata maharagwe peke yake, na kuna watoto kama 10, na pale pa kuishi pia hakuna, na kodi pia wanataka kulipa kwa kila kitu wanafanya pale ndani. Hao watu wa kodi wanaingia mpaka ndani. Hata ukiuza mtumba saa hizi wanakuja kwa mtumba yako wanakuuliza unapata pesa ngapi na unalipa. Sasa hiyo kodi imepiga sana raia wa chini, sana sana wale wako kijijini, wale wako kwa mtaani pale. So asioni kama ikiendelea hivi, sijui watu wataishi namna gani pale kijijini.
Naam. Mheshimiwa Mulyungi, kama anavyosema Mheshimiwa Orare ni kwamba mwananchi wa kawaida amebebeshwa mzigo mkubwa. Sijui kule Mwingi Central hali iko vipi, na pia zungumzia swala hili la kwamba kuna wengine ambao zaidi wanakerwa na jinsi aidha serikali inatumia ushuru vizuri au la hasha. Manake ikiwa inakusanya fedha nyingi, iweje mpaka sasa hivi mwananchi awe analalamika kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo angetaka kuziona lakini hazioni, na ilhali hakuna siku ambayo serikali imekosa kumtoza Mkenya ushuru?
Naam, matumaini ya watu ya Mwingi ilikuwa juu sana wakati Kenya Kwanza ilichukua usukani, lakini watu ya Mwingi hawakuwa wanataka Kenya Kwanza, walikuwa wanataka Azimio ichukue usukani. Lakini pia wakati Kenya Kwanza ilichukua usukani, watu wakaanza kungojea zile ahadi ambazo Kenya Kwanza ilipeana. Moja ilikuwa Hustler Fund. Walikuwa wanafikiri sasa pesa itaanza kukuja kwa mama boga, pesa itakuja kwa bodaboda, ya Wanangojea hizo pesa, lakini hawakupata. Ile wengi walipata ni shilingi 500, na hiyo 500 ukipata kwanza inaenda kwa Fuliza. Kwa hivyo hakuna kitu watu walipata. Kwa hivyo hiyo ikakuwa ni hot air. Yeah.
Na pia inatozwa juu ya maushuru fulani
Na pia hiyo ukipata hiyo 500, ukipewa 500 ile inaingia, inatoswa taxation, inaingia 475.
ama fee, inatozwa riba yake.
Hiyo ingine hujui inaenda wapi, na hakuna shirika ambayo inasimamia hiyo pesa. Kwa hivyo ni kama pia hapo kuna wizi. Kwa hivyo ni kama vile nimesema na nitaendelea kusema, bottom up economic model imeanguka, wameshindwa, na sasa attention ni collection of taxes. Sasa badala ya bottom up ni toa ushuru. Sasa hii serikali ya Kenya Kwanza sasa inachukua, badala ya kupatia mama mboga pesa, bodaboda pesa, inaambia bodaboda lipa, inaambia mama mboga lipa. Kwa hivyo imekuwa mzigo mzito, na ile mimi naona ile watu wanangojea kwa Kenya Kwanza, na sana sana rais wa Jamhuri ya Kenya, badala ya kuongea mambo ya ushuru, because ukienda kununua unga ushuru iko hapo ndani. Mtu mwenye afanyi kazi hakuna ushuru ingine anatoa. Ile ushuru anatoa ni akinunua bidhaa, ushuru iko ndani. Kwa hivyo hana haja na kuambiwa mambo ya ushuru, toa ushuru, hana haja. Ile ako na haja nayo ni rais asimame pale aseme ametoa bei ya unga kutoka 220 ameleta 70. Hiyo ndio sasa watu ya Mwingi wanataka kusikia. Watu wa Mwingi wanataka kusikia tax imetoka 16% imekuja 10%, imeteremka. Mahali Kenya Kwanza itatoa pesa, mtu wa kawaida hataki kujua.
Na zuia hapo mheshimiwa kidogo. Bwana Davis Tayo, kama unavyosikia waheshimiwa wakizungumza, nataka ulete pengine jinsi ya kutofautisha. Maanake kuna Mkenya ambaye kwa kawaida haelewi ushuru unakusanywa kila mwaka, na kila mwaka utakuta mamlaka ya KRA ambayo ndio inakusanya ushuru hapa nchini inaongeza kiwango cha kukusanya. Lakini ukiangalia matatizo ambayo yanamkumba mwananchi yanazidi kuongezeka maradufu saa nyingine, kama alivyotoa mfano mheshimiwa hapa, bidhaa ambazo angetarajia pengine zipungue zinazidi kupanda, na saa nyingine zinapanda maradufu kushinda hata kile kiwango ambacho serikali imejiwekea cha kukusanya ushuru. Tupe utofauti uko wapi, na kwa nini mwananchi hawezi kuona kwamba wakati ushuru unakusanywa mwingi kwamba maisha yake pia nayo yanabadilika, yanakuwa mepesi?
Nataka tutofautishe kitu moja hapa. Kuna aspect ya payment ya taxes na kuna collection, si ndio? Nataka kuletea hiyo distinction hapa. Hapa Kenya, vile mheshimiwa amesema, huwezi kwepa kulipa ushuru, kwa sababu ukienda dukani kununua unga, ukienda kuweka gari yako mafuta, ukinunua chochote, ile VAT iko pale, sawa? Kwa hivyo Wakenya wanalipa, they are paying. Sasa akishalipa, kuna yule mfanyibiashara mjuaji kama Davis. Sasa yule mjuaji mfanyibiashara ndio ha comply kwa sababu amechukua ile 16% lakini haipeleki wapi? KRA. Kwa hivyo ukiangalia zile policy statements utaona kwamba lengo la serikali ni ku increase compliance ya VAT, to increase compliance ya corporate tax na pia ku increase compliance ya rental income. Kwa sababu mimi na kodi nyumba nikilipa shilingi 10,000, yule mwenye nyumba sasa yeye ndio halipi 10%. Unaona? Sasa aspect ya compliance ndio inasukumwa sana kwamba wale watu ambao wanapata hizi pesa, tafadhalini lipeni, pelekeni zile pesa pale KRA.
Lipeni. No.
Na utaona kwamba the biggest challenge ni kwamba ni complex sana kucomply.
Lakini kwa nini serikali ifanye hivyo? Ni kana kwamba inaomba watu wawasilishe kodi. Hakuna njia, hakuna mechanism, hakuna mikondo inayofuatwa ya kuweza kurahisisha.
Zile tabu, Nimrod, zile clip Ulianza nazo, serikali haiombi, imeenda kushika watu shingo. Sasa ile challenge iko ni complexity, sababu kuna watu wengi wanafanya biashara na hawajui watalipia nani hizi pesa.
Naam.
Sasa wanajikuta tu wanachukua. Na ukiangalia ile policy statement na intention, na nafikiri ziko kwa makaratasi fulani ya bunge, kuna aspect ya kusimplify hii tax regime. Kuna sheria kama 10 za taxes. Wewe mwenyewe ukifungua kampuni, if you are to comply with everything, lazima uandike mtaalamu wa mambo ya tax ndio akwambie hapa unafaa ulipe hivi, ulipe hivi, ulipe hivi.
Unafaa kulipa hii.
Sasa hizo zote zinafaa ziletwe pamoja, zikuwe simpler, ndio ikuwe rahisi kulipa tax. Kwa hivyo kuna gharama ya kucomply ambayo bado iko juu. Wengine labda hawalipi sababu hawajui. Kwa hivyo hiyo nafaa tu, Wakenya wanalipa tax. Wale ambao kidogo labda ni kuzembea ama ni ujanja ama hawajui ni wafanyabiashara ambao wanaambiwa sasa, ukikusanya ile VAT ipeleke KRA. Ukikusanya ufanye profit yako mwisho wa mwaka, lipa ile corporate tax upeleke kule KRA. Wale ambao wana manyumba ya rental tafadhali walipe. Na juzi KRA imefanya hiyo exercise ya kutafuta wale wenye manyumba. Sasa sisi kama wataalamu tunawaambia ingekuwa rahisi zaidi kuambia Wakenya wale ambao wanakodisha wapeane details, ikuwe na relief fulani ya rental income iwekwe within the affordable housing parameters, kwamba tukingoja hizi nyumba 200,000 zijengwe, wale ambao wanalipa rent kutakuwa na relief fulani, lakini hii relief utapewa ikiwa utasema mimi naishi kwa nyumba ya bwana Mheshimiwa Chome, sasa na mimi nishamlipa 10,000, sasa ni mheshimiwa apeleke ile 10% pale KRA. Kisha tutaona hiyo compliance ikienda juu na pesa.
Naam. Mheshimiwa Chome, nitakuja kwako tufafanue zaidi masuala ya ufisadi na jinsi yameathiri hata miradi ya maendeleo ya serikali na hususan katika masuala ya kukusanya ushuru. Lakini kwa sasa hebu tuelekee katika kaunti ya Makueni kama sikukosea, tuweze kupata maoni na vile vile kaunti nyinginezo ambazo wanahabari wetu pia vile vile wameweza kukusanya maoni kuhusiana na mada yetu ya leo.
Katika mada yetu leo hii tunaungana na wenyeji wa Nyamira waweze kutupatia maoni yao kuhusiana na ushuru unaotozwa na serikali ya Kenya, na nitaanza na wewe, utaanza kwa jina alafu utatuelezea maoni yako ni yapi kuhusu ushuru ambao umeongezwa katika bidhaa mbalimbali.
Jina naitwa Vincent Ondie Kibundi. Ni mfanyi biashara wa Nyamira na mimi ni mkaaji wa Nyamira. So sisi tunasema ya kwamba tupingi serikali ile maendeleo yenye inaendelea kufanya, lakini kitu tumeona tumeumia sana kwa upande wetu, mambo ya kuongeza stima, mambo ya kuongeza maji, mambo ya kuongeza na gasi na mafuta. Sasa mafuta imepanda ya kupika na ile mafuta ya kutumia kwa magari na pikipiki. So ndio nasema hii pesa yenye wanatukata ushuru yenyewe inafaa kutengeneza nchi, lakini sasa kwa saa hii sisi kama wananchi tunaumia sana.
Hatuoni kama saa hii vile serikali inapeleka vitu kama inaenda kutusaidia. Tunataka apunguze ushuru, atuangalie sisi watu wa chini, apunguze vyakula, mafuta, kila kitu irudi chini, mafuta irudi chini, ndio tuanze sasa kuamuka polepole.
Sisi kama mwanabodaboda tunaumia sana juu mafuta imeongeza bei. Sisi ni wazazi, sasa watoto wako nyumbani, hata hawajapata pesa ya kwenda shuleni. Sasa sisi kama watu
So Dr. Nimrod Taabu, tunakujia moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuzamia mada yetu ya leo ya utozaji ushuru. Je, ushuru huu unavyokusanya kutoka kwa Wakenya, je, unafanikisha mchakato hitajika kuona kwamba taifa linafikia maendeleo? Ndio mchakato ambao umekuwa ukishabikiwa sana ama ukishinikizwa naye Rais William Ruto kwamba kila Mkenya ana haki na anapaswa kulipa ushuru. Tunasema na wenyeji. Wewe kama Mkenya, je, ushuru unaotozwa kama Mkenya ni mzigo mzito kwako?
Kwa majina ni Chief Gerard. Kwa majina ni Chief Gerard, mkaji wa hapa Maralal Town, Samburu County. Ushuru wenye tunatozwa umekuwa mzigo mkubwa sana kwetu wa Kenya, hasa tukijua ya kwamba hakuna kazi, na ushuru kulingana na venye unafaa utumike hautumiki venye inafaa.
Juu tukiangalia kila kitu yenye saa kama saizi venye serikali imeingilia transactions za M-Pesa na hata kwa bank, wameweka ushuru zaidi sana. Juu saa kwenda kutoa kama 1000 saizi kwa bank unatozwa shilingi 25. So kama ingefaa iwe inatumika kulingana na venye inafaa, ingekuwa afadhali, lakini sasa hizi tunaona haitumiki venye inafaa. Tunaona serikali inatumia matembezi, iko na matembezi mengi sana, hasa hata rais anatembea sana, apunguze kila weekend ako pahali, apunguze tafadhali.
Asante. Tunasema na mwenyeji mwingine hapa, jongea hapa baba. Je, ushuru unaotozwa wa Kenya ni mzigo mzito kwenyu na mna uwezo wa kumudu huo? Kama kweli mna uwezo, na je ni mzigo mzito?
Kwa majina naitwa Peter Kanake, mimi ni mkaaji hapa Maralal, Samburu County. Ushuru wenye unatoshwa naona unaumisha wananchi haswa sana hawa wandogo wandogo wenye hawana makazi. Kama saizi tunasikia wameanza kutax KRA pins, wengine hata hawajui walikata lini, wengine hata hawafanyi naye kazi, walichukua tu juu ya maloni. Wakisha kuchukua loni, hata mtu anatupa hajui ni nini. Ukienda unasikia unataksiwa hata haujui ni nini, wengine wanahesabiwa 8,000.
Tumalize na bwana huyu. Je, ushuru unaokusanywa kutoka kwa Wakenya unatumika ipasavyo?
Ushuru unaotumika kwa Wakenya itumiki vipasavyo. Hiyo ni ya kujaza matumbo ya wanasiasa, sio ya kusaidia mwananchi ya kawaida. Kwa mfano ukiangalia kama saizi majority of the Kenyans are suffering na njaa, na ukiangalia saizi wengine 90% ya wanasiasa ni kutembea na hiyo pesa ya ushuru. They are just traveling kutoka hii nchi mpaka ile ingine, hawajali mwananchi ya kawaida, iko pale tu just to fool their bellies.
Asante, ndizo kauli komavu, kauli zenye hisia hashi na zenye hisia chanya kutoka kwa wakazi wa gatuzi hili la Samburu kuhusiana na mchakato mzima wa utozaji ushuru. Na ikumbuka kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina malengo ya kufikia trilioni 2.8 katika matozo ya ushuru. Wanasema kwamba japo kwamba wao wamebebeshwa mzigo mzito wa kutoza ushuru, viongozi wanasalia kufaidi kwa pakubwa, ili hali wao hawaoni faida yoyote inayotokana na kulipa kwa ushuru. Niruhusu nizame kwa sasa, Nimrod Taabu.
Huku gumzo ya kulipa ushuru ikionekana ikiendelea sehemu tofauti na kwa viongozi tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tuungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu nini yafaa kuteremshwa, nini yafaa kutolewa na ushuru wafaa kufanywa nini, kwa kuwa wengi wasema wamefinyiliwa na ushuru kwa sasa.
Ushuru kwa wananchi imekuwa ni tatizo kubwa sana, ushuru umekuja hali ya juu sana. Kiwango kilichowekwa cha kukusanya ushuru na serikali yetu kinaumiza mwananchi wa chini, na ikizingatiwa kuwa anayelipia ushuru ni mtu wa chini na wale wakubwa kabisa, matokeo yake hawalipi ushuru kwa sababu wao ndio waliofaidika kama ni madeni. Jambo la muhimu ningeishauri serikali ni kuangalia madeni walioyachukua, waliyatumia kivipi na waliyatumia kwa njia gani na waliyachukua kwa ajili gani, kwa sababu kama ni madeni kulipwa hayawezi kalipwa na mwananchi wa chini ambaye kwamba hana uwezo wa kufanya biashara, hana uwezo wa kupata chakula. Madeni yanaweza kulipwa kulingamana na vile tulichukua ushuru na ule madeni vile tuliyachukua, tulikuwa tunayachukua tufanyie mradi fulani.
Tukiangalia maneno ya uchumi hasa hasa nyakati kama hizi, tunaona ya kwamba the level of taxation imeenda juu. Ukiangalia bei za bidhaa hapo mbeleni mahali zilikuwa sio saizi ziko, ni kama zimepiga mara 1.5 hivi, na ukiangalia unakuta ya kwamba biashara inakuwa ngumu sana kwa wale ambao wanategemea capital dogodogo. Ile ningependa kusema ni kwamba tunajua nchi iko katika hali ngumu ya kiuchumi, lakini ndio to motivate wale ambao ni local investors na wale ambao wako chini, inabidi maneno ya ushuru iangaliwe sana, kwa maana ushuru ikipanda inaonyesha kwamba wawekezaji wa mizigo ama even production process inakuwa Very expensive.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka mji wa Machakos, ambapo wengi wao wasema serikali yafaa kuangalia ushuru uteremke kwa bidhaa kuanzia chakula pamoja na mafuta ya kupika pamoja na mafuta ya gari. Wengi wao wasema hakuna mtu yoyote anafaa kukaa bila kulipa ushuru, hata iwe ni kiongozi gani katika nchi yetu ya Kenya. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.